Karibu katika habari za michezo na hii ni Ezno Sports. Msomaji wako ni mimi Moses Alfred Mambo. Mapinduzi Cup imeendelea kurindima kule Zanzibar katika New Amaan Complex ambapo ulitokea mchezo ama ulipigwa mchezo jana kati ya timu kutoka Sudani Jamus dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi hiyo ilimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 2-1, magoli yaliyofungwa na Faridi Musa Maliki pamoja na beki wao wa kushoto Nixon Kibabage. Walianza kupata goli Dar es Salaam Young Africans kupitia free kick iliyopigwa na Faridi Musa kipindi cha kwanza, na kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, klabu ya Jamus walifanikiwa kurudisha goli ambalo ilikuwa ni uzembe wa mabeki wa Dar es Salaam Young Africans kushindwa kuclear ama kufanya marking kwenye mpira ambao ulipigwa kama counter attack. Uliendelea vile vile mpaka dakika ya 90 ikawa bado 1-1. Dakika za nyongeza zikaongezwa 7 ambapo dakika ya 97 Young Africans wakafanikiwa kupata goli la pili na goli lao la ushindi kusababisha watoke na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Jamus. Leo pia utaendelea mchezo kati ya Heavyweights wa Tanzania Simba Sports Club wakiwakaribisha Singida Fountain Gate majira ya saa 2 na dakika 15 za saa za Afrika Mashariki. Tutaendelea kukupa update za mechi zote hizi za Mapinduzi Cup zitakavyokuwa zinazidi kurindima. Na hii ni Ezno TV Sports.